Njema ya Yesu mfalme anakuja na utukufu wa Bwana. Mwisho unakuja, yuaja haraka, na utukufu wake tutauona. Mwokozi yuaja, yuaja na utukufu wa Bwana, yuaja na utukufu wa Bwana. Yesu anasema, hakika narudi, tumwamini yeye aja na utukufu wa Bwana. Tangazeni kote habari njema, anakuja na utukufu wa Bwana. Mwisho unakuja, yuaja haraka, na utukufu wake tutauona. Mwokozi yuaja, yuaja na utukufu wa Bwana, yuaja na utukufu wa Bwana. Yesu anasema, hakika narudi, tumwamini yeye aja na utukufu wa Bwana.
Yuaja, yuaja, Yesu, Mungu yu pamoja nasi.
Utukufu, nuru ya angaza, vyote vyatikiswa, parapanda yasikika, kila jicho litamuona Yesu aja kwa shangwe, shangwe, shangwe. Mungu yupo nasi anakuja.
Watu wa Mungu, habari za mchana. Hamjambo? Hamjambo? Punga mkono pale ulipo. Bwana atukuzwe. Tunamshukuru Mungu wetu. Ni mitambo unanikumbuka sauti. Kwa hivyo tuna nafasi hii mchana huu wa leo. Tunashukuru sana kwa huduma zote za neno la Bwana kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kusikiliza na namna tulivyozungumza naye kwa sala na ibada ya mwitikio wa matoleo na kuitikia kwetu wenyewe kwa neno la Mungu. Mchana huu wa leo, ikiwa ni siku ya sita ya juma ndani ya mikutano hii yenye neno kuu nitakwenda kujihusisha, neno linalojengwa katika Isaya sura ile ya 6 na mstari wa 8.
Kabla hatujaendelea, nitoe nafasi ikiwa kuna mgeni ambaye si Mwadventista ambaye amechagua kumwabudu Mungu pamoja nasi leo na ndiyo siku yake ya kwanza ama ndiyo mara yake ya kwanza kuungana nasi. Tafadhali nyoosha mkono kama upo. Nyosha mkono tu, kuna kumbukumbu ambayo inatolewa na mikutano hii. Nione kama yupo, nione kama kuna mkono wa mgeni ambaye sio Mwadventista na ameabudu pamoja nasi. Asante, nikuombe tu uje kidogo upate kumbukumbu ya kuabudu pamoja nasi. Niombe tu uje. Mikutano hii ina namna ya kujali kwa kujali kwako kuabudu pamoja nasi. Karibu kama kuna mwingine, karibu sana katika mchana huu. Karibu, karibu sana. Nitaomba Mchungaji Chacha, alafu na ile zawadi ambayo huwa tunafanya. Asante, naona tayari. Huwa tunashukuru sana kwa kujali katika kuungana kwa ibada hizi zenye vipindi mbalimbali. Yule pia dada anakuja, ambapo huwa tuna madarasa mbalimbali na bado tupo, kesho pia tupo toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo karibuni, bado tunawakaribisheni. Karibu sana, karibuni sana, karibu tu hapa, simama tu hapa. Asante sana mama, asante sana ndugu yangu. Mama anakupatia pale mkono na kwa niaba ya mkutano huu, hiyo ni zawadi ya kumbukumbu kwamba tuliwahi kuwa pamoja katika mikutano hii ya mwaka 2023. Asanteni sana, Mungu wetu azidi kuwabariki. Karibuni, na tunapoendelea kusikiza neno la Mungu kwa pamoja, Mungu awabariki na amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote. Asante sana, unaweza ukarudi kukaa. Barikiwe sana. Hiyo sauti imejilesi ya hii mic. Ilikuwa imeenda juu alafu baadaye tena imeshuka chini. Nadhani watakuwa wanafanyia kazi. Somo mchana wa leo lina kichwa kinachosema ajenda katika nitakwenda. Iko ajenda ambayo ni taswira pana kabisa, pana mno. Hii ni taswira pana kabisa ambayo ndio ajenda. Kwa nini niende? Kuna nini hapo? Sijui kama naweza kubadilisha mic au sio shida ya mic. Maana hata hii mic ndio leo tu leo naitumia. Naona inashuka inaenda ina. Hii tusije tukahangaishana hapo baadaye, microphone test. Tunajaribu. Ajenda katika nitakwenda. So naona inaenda inashuka. Ajenda katika nitakwenda. Mchana huu wa leo bado tuko kwenye Isaya sura ya 6 ule mstari wa 11 na 12, kwamba hubiri mpaka nchi itakapokuwa ukiwa. Hubiri mpaka nyumba zitakapokuwa hazina watu. Hubiri mpaka itakapokuwa ni maganjo, hata nitakapokuwa nimewahamisha kwenda mbali. Hubiri Isaya, hubiri. Kwa nini mbingu zinakazana hivyo? Kwa nini zinakazana hivyo? Iko ajenda kubwa. Unaposema nitakwenda kujihusisha, kama Isaya alivyojibu, mimi hapa, nitume mimi. Yesu siku ile ya Ijumaa, siku aliyokamatwa akauawa, akiwa amebaki na wanafunzi 11, Yuda akiwa ameshaondoka kuungana na ajenda ya baraza la Sanhedrin. Yesu alizungumza mambo mazito kuanzia Yohana 13, 14, 15, 16, 17. Yale maneno yote aliyazungumza usiku ule ni mkao mmoja. Na alipomaliza akaenda Getsemani. Ilipofika ye sura ya 17, Biblia inasema Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili naye akutukuze wewe. Saa imekwisha fika, saa ya kumtukuza mwanao, na wewe hii ni saa ya kutukuzwa. Kisha akasema mstari wa 4, kazi yako uliyonituma nimeimaliza. Miongoni mwa mambo yaliyoshughulisha akili yangu ni kujua amemalizaje kazi na hajaenda Kalvari. Kwa mujibu wa Yesu mwenyewe, Yesu alienda Kalvari baada ya kumaliza kazi. Maana amesema mstari wa 4, kazi yako nimeimaliza, ulionituma niifanye. Sasa Baba, naja kwako. Yaani Yesu aliona Kalvari ni njia tu ya kupitia kurudi alikotoka. Uelewa wake na ni mpana kabisa. Najaribu kuangalia akilini mwa wanafunzi walichokuwa wanafikiria wakati Yesu anatoa sala hii kubwa ambayo haina mfano katika Biblia nzima. Kazi yako nimeimaliza. Nimeimaliza. Sasa naja kwako. Ikanifanya kujua ya kwamba Yesu alienda Kalvari baada ya kumaliza nini? Baada ya kumaliza nini kanisa? Usiende popote pale, wala usije ukazuiwa na kifo na ukasema nimemaliza kazi. Mara nyingi sisi tunapokuwa tumelala usingizi wa mauti, wale wanaofanya huduma, wakati huo tuko kwenye jeneza, wakati huo tumeshushwa kwenye kaburi, mara nyingi wanazungumza maneno haya: mtumishi wa Bwana amemaliza kazi. Swali la msingi ni hili: unajuaje amemaliza? Alikwambia amemaliza? Wakati mwingine tunapongezana kwa kauli kama hizo kwa kuwa tumebaki, lakini laiti ungezuia kauli hiyo kwanza, kwa sababu Yesu anasema nimemaliza kazi, na kwa kumaliza kazi sasa naja kwako. Mwingine ambaye ni mwanadamu mwenzetu aliyekuwa na Na kauli kama hiyo ni Mtume Paulo iliyorekodiwa wakati anaandika barua yake ya mwisho kwa Timotheo akiwa gerezani awamu ya pili. Anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa ninangojea. Na unajua alipokuwa anasema mwendo, aliwaambia wale wazee wa Efeso akiwa Mileto kwenye ile Matendo sura ya 20, akasema mimi sioni haya yoyote kama kumaliza mwendo wa wito nilioitiwa. Yaani kichwani kwa Paulo hakuona kizuizi chochote ili amalize ile kazi aliyoitiwa. Na alipoimaliza anamwambia Timotheo, kijana na mchungaji katika kanisa la Efeso, anamwambia, najua wanaweka sawa zile maiki zile ambazo wanatumia, mmepeleka wapi? Mimi nazifahamu rangi za hizo maiki, ni nyeupe hivi, huenda hizi tutahangaishana nazo. Na unajua hapa hata sijapata joto, nikichemuka hapa aya leo sijui leo. Lakini tutaenda vizuri. Kwa hivyo anamwambia Timotheo asisikitike juu ya kile kinachofuata, maana Paulo alijua safari hii atauawa, lakini anapata nafasi ya kumtia moyo Timotheo, mchungaji wa kanisa la Efeso, ya kwamba yeye amemaliza mwendo, amevipiga vita vilivyo vizuri, ameilinda imani. Na hivyo anamtia moyo Timotheo, iko taji kwa ajili yake na wote ambao watakuwa wamepiga vita jinsi hiyo hiyo. Kwa hiyo Paulo na yeye anakiri kwamba kifo kilikuja akiwa amemaliza kazi. Wapendwa, nisikilizeni. Yote ya kusema nilikuwa najitoa, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya hiki, lakini walinikwaza, walinifanyia hiki na kile. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, watu wanaosema wamenikwaza, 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 hao watu wote wamepoteza utume. Hawana chochote. Unajua Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, lakini hajasema yakija ujikwae. Hatuna hiyo fungu hilo. Hiyo aya haipo kwenye Biblia. Biblia imesema tu ya kwamba makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja. Basi haielezi ya kwamba yakija ujikwae. Ndicho anachokieleza. Na hakuna wanafunzi wa Yesu, hakuna nabii yeyote ambaye hakukwazwa. Walikwazwa lakini walisimama imara. Walipigwa viboko, walipigwa mijaredi, waliuawa, bado wanasimama. Ukienda kwa mitume walipigwa viboko mbele ya Sanhedrin, watu wana familia zao, wakina Petro na wengine, na wakawatishia. Halafu wakitoka kule wanasema tunamshukuru Mungu hata angalau kwa katika dhiki ya Bwana na sisi tunashiriki haya. Bado wakaendelea kuhubiri na wamepigwa viboko. Wewe ni maneno tu yamekufanya umeweka kituo. Wakikupiga je? Wakikupiga utafanya nini? Kama Yesu alivyotoa uhai wake, ametutuma na sisi tutoe nini? Uhai kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ndugu. Na tumeitwa kubeba jina lake. Na ndivyo Paulo na yeye aliyeitwa hivyo hivyo. Soma pamoja nami katika Matendo sura ile ya 9 na mstari wa 15. Hebu soma Matendo sura ya 9 mstari wa 15. Soma usikie.
Lakini Bwana akawaambia, nenda tu,
Akamwambia nenda tu,
kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
chombo kiteule kwangu.
alichukue jina langu mbele ya mataifa.
Yesu alimwambia Anania siku ile, akimwambia nenda, kuna Sauli pale anaomba. Anania akamwambia, Bwana, humjui huyo? Ni mtesaji huyo, hata huku amekuja ili aweze kuua watumishi wako. Yesu anamwambia Anania, nenda tu, huyu ni chombo kiteule kwangu, nimemuita afanye kitu gani?
Alichukue jina langu
Alichukue jina langu mbele ya mataifa.
mbele ya mataifa na
Unajua wito wetu ndugu zangu ni kuipeleka tabia ya Mungu. Sikiliza ndugu zangu, Popote tuliko, nyumbani, kazini, popote, ni kuipeleka tabia ya Yesu. Nimemwita alichukue jina langu. Hii ndiyo ajenda katika utume, na kulipeleka jina hili iko gharama mpaka pumzi ya mwisho itakapotoka. Kama alivyotutuma nasi, kama alivyotumwa yeye, ndivyo alivyotutuma na sisi. Ajenda katika utume moja ni kubeba jina la Yesu. Ndio maana tabia ya Yesu ndani yetu ni ajenda muhimu mno ya kwamba ametutuma.
Amen.
Mtu aliyetumwa na Yesu ataishi maisha yanayompendeza Yesu. Maisha ya kujitenga na dhambi ni ushahidi ya kwamba anatumwa na Yesu, ana ajenda ya Yesu, maana tumeunganishwa na wito wake ili kulieleza jina la Mungu kwa ulimwengu, kutangaza fadhili zake yeye aliyotutoa gizani.
Amen. Amen.
Jina la Mungu likabebwa na Paulo, na anapomaliza anasema huo mwendo wa kulibeba hilo jina kwa mataifa nimemaliza.
Amen.
Nimemaliza huo mwendo, sasa naweza kulala. Ndio maana nikasema ya kwamba usisubiri uambiwe na watu wengine. Nilikuwa naeleza hapo ya kwamba huyu yuko hapa sasa anaomba, Bwana muinue mtumishi wako, maana kazi yake inamngoja, muinue usiku wa leo. Na huyo akirudi hapa Dodoma, ametokea Benjamin Mkapa Hospital, wanamuuliza hapa nyumbani hali ya mgonjwa ikoje? Anasema nini? Kama leo kutapambazuka, Mungu yupo. Sasa huyu alienda kufanya nini kwa mgonjwa? Wakati akiwa kwa mgonjwa hamwambii ukweli ya kwamba mpendwa, Bwana ana uwezo wa kurejesha afya yako, anaweza mpaka sasa. Lakini pia hali ya ugonjwa unayoiona, akiwa akichagua kutokuinua, unaweza ulale wewe, kwa kuwa Mkristo ndiye pekee ana imani inayoshinda kaburi. Hiki ndicho ulichoamini ulipofufuka kutoka katika maji. Ulionyesha Yesu amefufuka katika upya uzima, na kwamba waliokufa katika yeye atawainua siku akija. Na kama huyo ndio Kristo, manake una ufumbuzi katika Yesu Kristo juu ya mauti na kaburi. Kwa nini usimwambie ukweli ili aone imani yake inayopenya kwenye mauti?
Amen.
Badala yake unashindilia maneno. Leo siku wa leo, Bwana muinue, maana wewe ulifunga hiki, ukafungua bahari ya Shamu, ukanyanyua maji ya Yordani, wewe ulilisha watu wangapi? Sasa fanya kitu. Na ukitoka hapo usiku wa leo kukicha, Mungu yupo. Huyu alikuwa ni mnafiki tupu mbele ya mgonjwa, mnafiki kabisa. Na hao ndio wanaoitwa wanaenda kufariji wagonjwa hao, ambao hawasemi ukweli, lakini akitoka hapa anasema hiki na kile. Kwa hiyo una mtu anakufa anangojea kuinuliwa kitandani, kitakachotokea ni parapanda. Kwa nini tunakuwa watu wa namna hii? Mimi nimepata nafasi kadhaa kwa namna hiyo na nilishuhudia. Mungu ni wa ajabu sana, lakini kwa sababu muda wangu niache. Kwa sababu hiyo Mungu wetu anataka tujue ya kwamba kabla hatujafa tumalize kazi, na anayeweza kujisema juu ya jambo hilo ni wewe mwenyewe. Ndio maana maisha ya kutegea, unatega kazi, una budget ya muda mwingine wa kutumika tena kabisa. Unasema kabisa, kwa kweli mwaka huu mimi ngoje nikae kae, mwaka kesho ndio utafurukuta. Utafikiri una hakika ya mwaka kesho. Ndugu zangu wapendwa, sikiliza, usisubiri siku ukiwa kitandani mbingu zikurudishe nyuma akili yako, uone ambavyo ulichezea muda wa kutumika kwa vitu vinavyopita na ukaishi kiasara mpaka unakwenda kufa, unakuwa mtu wa majuto na kulia. Sikiliza ndugu zangu, watu waliomaliza kazi hata kifo chao kinapofika hawana shida, wana amani tele, wanawatia moyo waliobaki.
Amen.
Watu wanaomaliza kazi sio watu wanaokazana, mniombee jamani, mniombee jamani, huu ugonjwa jamani. Akiona tu waumini yeye ni machozi tu, saa hiyo anamfuta tu, eti wamekuja waumini kumsalimia. Watu waliomaliza kazi wakija kusalimiwa wanakutana na tumaini iliyo hai maishani mwao, kwamba watu wa Kizota, pigeni kazi ya Bwana.
Amen.
Hapa niko kitandani, Bwana akiniinua tutaungana pamoja, akiruhusu nilale nitaonana nanyi siku Yesu akija.
Wako wapi mashujaa walio na ajenda ya Bwana katika karne ya 21? Leo ukienda hospitalini, hata madaktari wanaotuhudumia na manesi hawaoni mfano wa Kristo bora. Na ndio maana nikawa najiuliza, kwa nini mojawapo ya mambo wanayoambiwa, ukiona huyu mgonjwa anakaribia kufa usimwambie. Hata ndugu yake naye wanaangalia vizuri, huyu ni wa kumwambia au niache? Anakuja na kuuliza, huyu mzee ni nani yako? Anasema huyu mzee ni baba yangu. Daktari anakuangalia, anajua huyu anaweza ndio akatangulia mochwari nikimwambia. Kwa hiyo akigundua hakuna asubuhi, anachokifanya anaandika dawa huko na nini, anaambia sasa, tumeangalia hali ya mgonjwa, hali yake tumeona tumpatie dawa hizi. Sasa nendeni nyumbani, atatumia dawa hizi kwa miezi 3. Alafu baada ya miezi 3 tarehe fulani anaangalia fungua, anaangalia kalenda pale. Hii tarehe mtamrudisha tuweze kuona maendeleo ya afya yake, namna dawa zilivyomsaidia, na kama sivyo tutabadilisha dawa zingine. Unaondoka na mgonjwa nyumbani. Wenyewe wanajua ana mwezi mmoja tu wa kuishi, lakini hawatakwambia. Leo madaktari hawa na wauguzi wangekutana na watu wenye imani hii. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, tuna mzaha mkubwa sana juu ya Yesu Kristo. Maana tunapougua hatuna tofauti na wapagani. Yaani unaona kabisa mtu ana sweti mpaka kwenye kucha, anatoa jasho mpaka kwenye meno. Unajiuliza nini yote hii? Anaruka ruka kama mkia wa mjusi uliokatika. Unajiuliza huyu ni kitu gani huyu? Mpaka wale wanaomuuguza nao wanashindwa kuwa mbele yake kwenye kitanda pale, wanaenda nje. Watu walio na Yesu Kristo hata dakika ile ya mwisho wako kazini, wana amani tele maishani mwao, maana wanamjua yeye wanayemwamini.
Amen.
Hii imani yetu feki hii ya kuwa mambo ni salama ndio tunaonekana tuna Yesu. Hali ikibadilika tunalia kama wasio na tumaini. Kama tungelikuwa na Yesu hivyo na tuko tayari kwa wakati wote, mbingu zingelishangilia leo. Hii ndio maana wito huu, nitakwenda kujihusisha. Hakuna kituo cha kusimama mpaka uhai utakapokoma.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, mchana wa leo Mungu ana ajenda na sisi. Jambo la pili, kwa nini anamwambia hubiri Isaya mpaka kila kitu kiwe maganja? Hubiri kila kitu, usikate tamaa. Ni kwa sababu Mungu ana ajenda ya kureconcile watu hao, apatanishwe nao. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, Yesu alieleza juu ya jambo hili. Ziko aya kuu tatu katika kitabu cha nabii Isaya zilizo muhimu mno, zilizonukuliwa na Agano Jipya. Na sio zenyewe tu pekee, ziko aya nyingi mno za nabii Isaya katika Agano Jipya, ila ziko tatu muhimu mno ambazo zimenukuliwa. Ya kwanza inayonukuliwa, hiyo aya imenukuliwa na Yesu akiwa katika sinagogi. Hii aya ni Luka 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 21. Na alisoma kitabu cha nabii Isaya katika ile sura ya Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naomba msomaji usome pale. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Soma.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
Ganga waliovunjika moyo, tangaza mateka ya uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
waliofungwa wafunguliwe.
Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Wa pili, ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
siku ya kisasi cha Mungu wetu. Wanaolia watapata faraja.
Mstari wa tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito,
Ndio. Ndio. Taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi lenye sifa badala ya roho nzito.
wapate kuitwa miti ya haki
Waitwe miti ya haki iliyooteshwa na Bwana atukuzwe.
iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Hiyo aya Yesu aliinukuu akiwa katika ibada siku ya Sabato. Ndiyo aya inayoeleza Amekuja kufanya nini? Amekuja kufungua wafungwa, wafungwa wafunguliwe, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Pengine ni vizuri kujua, wanaposoma pale mwaka wa Bwana, Wayahudi walielewa ni nini kinasemwa kwenye hiyo Isaya. Nataka nikudokezee kidogo, na msomaji hebu nenda Walawi 25, kwa sababu Walawi 25 ndio inayotaja ule mwaka uliokubaliwa ambao Isaya anaambiwa kile kilichoandikwa kwenye kitabu cha mambo ya Walawi 25 ndio hicho sasa nimekuja nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Walawi sura 25, soma mstari wa 10 hadi 12, kisha uruke usome mstari wa 24.
Na mwaka wa 50 mtautakasa,
Mwaka wa 50 huo umewekwa kando, mtautakasa.
na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru.
Huo ni mwaka piga mbiu watu waachwe huru.
Huru,
Mwaka wa 50 ni mwaka wa kuacha watu huru, wanyama huru, ardhi huru, kila kitu huru.
huru, huru.
Mwaka wa 50. Soma usikie msomaji.
Katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni yubile kwenu,
Itakuwa ni jubilee kwenu,
nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe,
kila mtu arudi katika miliki yake.
nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake.
Ndio.
11.
Aha.
Mwaka huo 50 utakuwa ni jubile kwenu.
Ndio. Jubilee kwenu.
Msipande mbegu
Mwaka huo hamtaotesha chochote, ardhi iweze kutulia na yenyewe,
wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe,
msifune.
wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa.
Ndio.
12.
12, kwa sababu ni mwaka wa jubilee.
Kwa kuwa ni jubile, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu.
Huo ni mwaka mtakatifu.
Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mstari wa 20, 24.
24. Ndio.
Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi,
Huo ni mwaka wa kutoa ukombozi kwa ajili ya nchi,
katika nchi yote ya milki yenu.
nchi yote ya miliki yenu. Mungu, utakapopata nafasi utasoma kwenye hiyo Walawi 25, Waisraeli waliokuwa maisha yamewakamata wanalazimika kuuza urithi wao, ama wanatoa nyumba, ama wanatoa mashamba, wanatoa kiwanja, maana ile nchi iligawanywa kikabila, kuanzia Reuben nenda kwa Simeon, nenda kwa Yuda, nenda, yani wote hao Benjamini mpaka Benjamini yule wa mwisho. Sasa Mungu alisema hivi, hii nchi hii haitauzwa, halafu hakuna urithi wa mtu utaenda, ila maisha yanapokuwa magumu mtu akalazimika kuuza. Maana yake ni hii, anapaswa awe na mtu anayemkomboa, goe, neno la Kiebrania, yule ambaye ni ndugu wa karibu, kama ana uwezo akakomboe urithi wa ndugu yake. Lakini pia kama ana mtu wa kukomboa, basi tumaini lake ni hili, itakapofika mwaka wa Jubilee, rudisha ardhi ya mtu yule. Kama kuna mtu alichukuliwa utumwa kwa sababu ya maisha magumu, akalazimika kwenda ili wapate chakula kwa yule mwenye nguvu ya kiuchumi, na ili akatumike kule kwa gharama ya kile chakula kilichokuja. Kama wakishindwa kumkomboa, ikifika mwaka wa Jubilee, huyo mtu awekwe huru. Mungu alihakikisha nchi, alihakikisha mwanadamu Israeli hawezi kuwa mtumwa, na akaweka ni mwaka uliokubaliwa wa kuwa mahuru.
Amen.
Hii ndiyo Yesu aliyotangaza, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wafungwa huru wao, mateka waweze kufunguliwa. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ilikuwa unasonda mbele kidole kwamba Yesu ndiye pekee Jubilee atakayeweka huru wanadamu wote walio katika kifungo cha dhambi zinazoleta mauti. Nenda kitabu cha Ibrania sura ile ya 2 na mstari wa 14 na mstari wa 15.
Amen.
Ibrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
Basi tumeshiriki damu na mwili. Yesu naye alishiriki damu pamoja na mwili,
Ili kwa njia ya mauti,
ili kwa kifo chake
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
alikuwa anamharibu shetani aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi,
yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao,
ili wanadamu waachwe huru, ambao ni nani msomaji?
Kwamba maisha yao yote, kwa hofu ya mauti,
Maisha yao yote walikuwa katika hofu ya mauti,
walikuwa katika hali ya utumwa.
walikuwa katika hali ya utumwa.
Amen.
Kwa kifo chake alionja dhambi kwa kila mtu, ili kwa kifo chake awaache huru waliokuwa chini ya yule mwovu, na kwa kifo chake alikuwa anamharibu anayeleta mauti.
Amen.
Waliokuwa na hofu ya mauti, kwa kifo chake Yesu akawaweka huru. Ndio maana alisema kwenye ile Yohana 8:32, mwana wa Adamu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli. Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kutangaza uhuru. Na huo ni uhuru gani? Uhuru dhidi ya dhambi, maana dhambi ndiyo inaleta mauti, na Roho wa Bwana amemtuma Yesu awaweke huru kutoka dhambini. Huo ndio utume tuliopewa, kwamba wewe na mimi hatutatenda dhambi, maana kutenda dhambi lazima iguse maisha ya wanadamu wenzetu. Na kwa kuwa hoja yetu ni kuona ya kwamba dunia nzima inaokolewa, Roho wa Bwana yu juu yetu, kama alivyotumwa ametutuma na sisi. Pale ulipo watu wawe huru, ofisini wasitende dhambi, wakiwa nyumbani wasitendwe dhambi, pakiwa popote, wewe Bwana amekutia mafuta.
Amen.
Hii ni ajenda katika nitakwenda.
Amen.
Na ndio maana huwezi tenda dhambi na mwanadamu, kwa sababu unamrudisha kwake yule aliye na nguvu ya mauti, unamrudisha kwenye utumwa, na huku unasema nitakwenda kujihusisha. Roho wa Bwana yu juu yangu kutangaza uhuru. Yesu anapotutuma anaona kazi yetu ni kuhakikisha kuwasaidia wanadamu wamuone Yesu aliye njia, kweli na uzima, watakaswe, wapate uwezo wa kushinda dhambi. Na hiyo ndiyo kazi waliopewa viongozi wa Agano la Kale, ndio walioitwa Israeli. Wakaambiwa, ninyi hamtafanya hivyo, mlikuwa watumwa Misri, hamtawatendea watu hivyo. Kile mlichopitia hamwezi kukitaka wengine wapitie. Kama sisi tunajua ubaya wa dhambi, tunakuwaje na furaha wanadamu wenzetu wanapotenda dhambi? Tunakuwaje na furaha kuwauzia sigara, kuwauzia konyagi, kuwauzia pombe yoyote? Tunakuwaje na furaha kuwaunganisha na zinaa? Tunakuwaje na furaha kuwafanyia ufisadi? Tunawarangua, tunawapa rushwa, tunapokea rushwa kwao. How can we, wale ambao tumejua ubaya wa utumwa wa dhambi, tunawezaje kuwasukuma watu kwenye dhambi? Tunawezaje? Tunawezaje kufanya hivyo? Tunawezaje? Maisha hayo tutafanyaje sisi? Na ndio maana kuhani walipewa choo yale ambayo inaitwa kitani na ivera, wakaweka kifuo cha kifuani cha hukumu, wakaweka na ivera, hiyo ni Urimu na Thumimu, wakawekewa bamba kwenye paji la uso limeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Wakaambiwa mtabeba majina ya Israeli katika mioyo yenu. Mnapohudumu ni kubeba majina ya Israeli kwa mbele za Bwana katika mioyo yenu. Yanachokuwa nasema viongozi wote wanaohusika kwa kazi ya upatanisho, ndio anayosema Petro, sisi ni uzao wa kikuhani, kazi yetu ni kuifanyia kazi injili ya upatanisho. Hebu nenda Warumi sura ya 15 uone mstari wa 16. Nitakwenda uone kila ambacho Paulo anaandika. Huyu yeyote anayesema nimepewa utume ni vizuri ajue sio tu ule wa kutangaza, ni utume wa ukuhani. Hebu soma Warumi 15 na mstari wa 16.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu
Niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa,
kati ya watu wa mataifa, Niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani.
Niifanyie injili ya Mungu kazi ya nini?
Ya ukuhani.
Ajenda katika nitakwenda inamtaka kila anayesema mimi hapa nitume, avae naivera, avae kifuko cha kifua cha ukuhani, afanye huduma ya upatanisho. Yaani watu kuona yeye, wakutane na Mungu, wapatanishwe na yeye. Kazi ya habari njema, kila anayeamini ni kuhani.
Amen.
Hii ndio anayosema na Petro, sisi ni ukuhani wa kifalme. Kila mara ulipo watu wanakuona kama kuhani unayewasaidia watu walete dhambi zao kwa Bwana, waungame na kutubu. Weka bamba kwenye paji la uso, weka kifuani kifuko cha hukumu, weka naivera, weka jora kitani. Maana yake ni kwamba Haruni, ewe kuhani pamoja na Walawi, kuweni watakatifu, maana kazi yenu ni makuhani.
Amen.
Halafu leo sisi ndio tunaongoza watu kwa dhambi. Bahati mbaya tena ni viongozi. Badala ya kuwa kiongozi anayeongoza watu amevaa naivera, ndiye anayeongoza watu kwenye kifua chake, anafanya nao zinaa. Eti ni mzee wa kanisa, eti ni mchungaji, ni mwalimu wa kwaya, ni kiongozi wa idara. Vaa naivera.
Amen.
Vaa naivera. Kila Mkristo aliyeitwa dhambi kwake haiwezi kuwa, maana ana kazi ya kuifanyia injili huduma ya upatanisho.
Amen. Amen.
Hii ni ajenda. Hii ni ajenda. Hatufanyi dhambi kwa sababu kuna matokeo ya ukimwi, kuna matokeo ya ugonjwa huu na ule. Ni kwa sababu sisi ni makuhani.
Amen.
Kazi yetu ni kuunganisha watu na Mwokozi wao, kuwaonyesha wajue Yesu anaokoa. Hii ni ajenda kwa kila aaminie. Kama ulivyonituma Baba, na wapeleka na hawa. Unaposema mimi nipo, maana yake unakwenda kusimama kama kuhani.
Amen.
Uifanyie injili kazi ya ukuhani.
Amen.
Ndiyo aliyoifanya Paulo, na anaandika kwa washiriki wenzetu waliokuwa Rumi, tuifanyie injili kazi ya ukuhani.
Amen.
Halafu dhambi zinatajwa kwetu sisi hawa. Ni swala la aibu sana. Tunafanana na watoto wa Eli waliokuwa ni makuhani wakati Eli amezeeka. Walipaswa wasimame wapatanishe watu na Mungu wao. Halafu ndio wanaweka uma kwenye nyama inayowakilisha Yesu Kristo, na wanachukua yoyote, wakati Mungu aliweka mipaka. Ni aina gani ya nyama ilienda kwa makuhani, na hii ya shukurani ilienda wapi, na ipi ni ya kuteketeza? Wao wanasema uma ukienda unakuja na usimzuie. Wakaharibu kilichowakilisha kafara ya Yesu. Kana kwamba haitoshi, wakaingilia kulala na wanawake waliokuja kufanya ibada hekaluni kwenye hema pale. Biblia inaandika vizuri kwenye Samueli ya kwanza, yaani wana wa Haruni, wana wa Eli walikuwa waovu sana mbele za Bwana. Badala ya kuongoza watu kwa Yesu, wanaongoza kwa shetani. Kwani dhambi zinazoongoza shida ya ushirika wetu ni nini? Si zinaa. Hatulali na wanyama, tunalala na waumini. Na sisi tunaona hawa ndio waumini, wale ambao hawajao wa Kristo hao sio waumini. Wakati Yesu anasema ninao na wengine huko, nao nitawaita waje. Hii ni kusema ya kwamba tuna tabia mbaya chafu mno, na tumeajiriwa na Bwana halafu tunafanya zinaa. Kazi ya ukuhani inatutaka tuvae naivera yenye kifuko cha hukumu kifuani. Hii ndiyo ajenda katika utume, na utaiona hiyo ndiyo Yesu Paulo anaandikia Wakorinto kwamba Mungu alikuwa ndani ya mwanaye akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Yesu alikuwa Kalvari, Baba akiwa ndani yake akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Popote unapokuwa wewe na mimi, Baba anaona hapa kuna mwanaye ambaye atamtumia afikie mioyo ya watu tunaoishi nao. Ndiyo maana ni hatari ikiwa pale tunapoishi, kuanzia nyumbani mpaka kazini, makazi yetu na kila mahala, ikiwa kuna watu hawamuoni Yesu kwa uwepo wetu, tumepoteza utume. Maana popote tulipo sisi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Nuru ya ulimwengu, chumvi ya dunia. Sisi ni mabalozi wake, yeye aliyetuita kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Na ndiyo maana Ametutaka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kauli yake ya kwanza ambayo ni nyeti iliyotangaza utume wake, na aliitaja akiwa siku ya ibada ya Sabato, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na kwa kuwa ametutuma hivyo, ametutuma tuvae uhusika wa kuhani mkuu, kuwaacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Fungu ingine ambayo imenukuliwa na ni muhimu sana kutoka kwa nabii Isaya ni ile ambayo Isaya ameandika 53 mstari wa 7 na wa 8, akizungumzia kama mwana kondoo aliongozwa katika kimya kwenda machinjioni akachubuliwa. Huyo mstari wa 7 na wa 8 ndio mstari ambao yule towashi Mwafrika mwenzetu aliyebatizwa wa kwanza akabatizwa na mtume Filipo akiwa jangwani. Nisikize vizuri, akiwa anatoka katika ibada ya Israeli akirudi hapa Misri kule Kushi, akiwa kwenye gari alikuwa anasoma kitabu cha nabii Isaya. Roho wa Mungu akamwambia Filipo, karibia lile gari. Alipokaribia gari akasema sogea, isogelee. Akasikia mtu anasoma, aliongozwa kama kondoo, akaongozwa. Filipo akamuuliza, umeelewa unachokisoma? Hiyo iko kwenye Matendo sura ya 8 mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 39. Akamwambia, unaelewa unachokisoma? Yule towashi akasema, nitaelewaje bila mtu kunisaidia? Hivi hizi habari ni za huyu Isaya ama anena mtu mwingine? Biblia inasema Filipo akaanza na aya hiyo, akamweleza habari za Yesu aliyekufa akafuka. Walipokuwa wanaendelea njiani, Filipo naye amepanda kwenye gari, anaendelea kumfafanulia Yesu alichokufa akafanya kwa ajili yetu. Kisha towashi akasema, tazama maji haya, nini kitanizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini inawezekana.
Amen.
Towashi akasema, dereva, simamisha gari, simamisha gari. Biblia inasema wakateremka wote wawili mpaka ndani ya maji. Filipo akambatiza, kisha akatoka majini. Filipo, Roho wa Bwana akamchukua akaenda zake. Towashi akaja Afrika akifurahi.
Amen.
Sikiza ndugu zangu wapendwa, ilikuwa ni aya ya Masihi atesekaye kama mwana kondoo kutoka Isaya 53 mstari wa 7 na wa 8. Hiyo ndiyo iliyomwokoa Filipo, akaifanyia kazi, na yule towashi akampokea Yesu Kristo. Ndio maana sisi hawa tunaosikia habari hizi na tunazidi kusogeza muda wetu mbele, tunadhani tuna muda sana. Mwenzetu aliposikia hiyo inahusu habari za Yesu, kifo chake na ufufuo kwa ajili ya dhambi zetu, akasema siwezi airisha kama maji ni haya. Na Filipo alisema anayeweza kuairisha ni wewe mwenyewe. Maji yapo, ila wewe ndio unaweza kuairisha. Yule mtu akasema siwezi airisha, mimi nakubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Aya ya tatu na ya mwisho inayokotiwa, wanayoikoti kwenye Agano Jipya iliyo nyeti ni ile ya Isaya sura ile ya 6 mstari wa 9 na mstari wa 10. Furisa kuhubiri, waambie wana macho hawataona, wana masikio hawatasikia, mioyo yao ni mizito. Imenukuliwa na Yesu, ikanukuliwa na Paulo. Hii ni aya ya ajabu ambayo Isaya anaambiwa hivi, watu hawataokolewa si kwa kuwa Mungu hawezi kuwaokoa, ila ni kwa sababu wamekataa kuokolewa. Hii ni aya ambayo inamfanya Mungu asiwe na lawama mbele ya kizazi hiki kwamba juhudi yake ni kubwa kuokoa wanadamu, ila wameamua kutookolewa. Inaumiza, lakini aliisema na imesafiri katika Agano Jipya. Ndiposa sikiza vizuri, Isaya 57 soma mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15, soma msomaji. Isaya 57 mstari wa 15. Sikiliza Mungu anavyoeleza, yuko na ajenda ya kuokoa watu. Soma usikie.
Maana yeye aliye juu, ametukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, Asema hivi, Nakaa mimi mahali palipoinuka,
yeye aliye juu aliyetukuka, milele zote anaishi, anaitwa mtakatifu. anasemaje yeye? mimi na mahali palipoinuka, panaitwa patakatifu,
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Ninakaa na yule aliyetubu na kunyenyekea,
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu.
Nina ajenda ya kufufua roho zao walionyenyekea,
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Nifufue mioyo yao waliotubu. Huyo ndiye mtakatifu anayeeleza.
Ndio maana kitabu cha Isaya kuna miito mitatu muhimu. Isaya iko miito mitatu muhimu. La kwanza ni Isaya 1 mstari wa 18. Haya, njoeni asema Bwana, njoeni tusemezane asema nani? Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Bwana.
Zijapokuwa nyekundu kama nini tena? Zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali mtakula mema ya nchi, mkikataa mtakutana maangamivu. Come let us reason together, njoeni tusemezane asema Bwana. Hata kama dhambi ni nyingi kiasi gani, wewe kubali kuhojiana naye, ana ajenda ya kuzifanya kuwa nyeupe kama theluji. Lakini iko wito wa pili katika Isaya 45 na ule mstari wa 22.
Amen.
Hebu soma hapo msomaji, usikie wito wa pili katika ule wito wa Emmanuel anapoanza wito wa kutumika. Ingia hapo 45 Isaya mstari wa 22, soma usikie.
Niangalieni mimi mkaokolewe,
Look at me, niangalieni mimi mkaokolewe, ncha zote za dunia.
enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Yeye ni Mungu, hapana mwingine aokoae.
Amen.
Niangalieni mimi, nchi zote ya dunia, mkaokolewe. Kuangalia katika lugha ya Kiyunani ni kuamini. Niaminini mimi, niangalieni mimi. Kule kwenye sura ya kwanza, njoo tusemezane, tuhojiane kwa pamoja. Nina ajenda ya kusafisha dhambi zako. Sura ya 45 anaelezea, niangalieni mimi mkaniamini, mimi ndiye Mwokozi, hakuna mwingine. Kisha Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Huu ni mwaliko sasa, ingia hapo, angalia mbingu zinavyotoa mwaliko. Isaya 52 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Amka, amka, jivike nguo zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa haitaingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Amka, amka, vaa nguo zako Sayuni, chukua mavazi yale mazuri ya utakatifu Yerusalemu. Ndiyo, tokea sasa. Ni Isaya ngapi?
Isaya 52
Isaya 52.
mstari wa kwanza.
Iko haya ambayo naitafakari hapa inayosema njoeni aliye na kiu na aje. Isaya 55 ndiyo. Isaya 55 mstari wa kwanza na wa pili.
Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle.
Haya, kila aonaye kiu njoo majini, asiye na fedha njoo, chukua ule.
Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula.
Ndio, njooni, divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Umeingia mstari wa tatu.
Mstari wa pili.
Aha.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha.
Yeye aliye na kiu njoo majini.
Aje.
Ile siku ya Pasaka ambayo Yesu alipaza sauti akasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu. Siku hiyo na alikuwa ananukuu Isaya, aliye na kiu na aje majini. Yeye ni maji yaliyo hai, yatatiririka uzima wa milele. Kwa hiyo ukiona Isaya 1:18, atafanya dhambi nyekundu kuwa kama theluji. Isaya 45:22, yeye anaeleza ukimtazama yeye utaokolewa. Yeye tu ndiye nyoka wa shaba aliyeinuliwa jangwani. Ukiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Niangalieni mimi ncha yote ya dunia mkaokolewe. Yeye ndiye anayetangaza hakuna wokovu isipokuwa kumtazama yeye, na yeye ndiye anayetoa mwaliko, yeye aliye na kiu na atwae maji ya uzima bure. Ndugu zangu wapendwa, mchana huu wa leo wako watu waliokumbatia ukweli huu. Ndio Yesu aliyesema kila ajaye kwake hatamtupa kamwe. Hii ndio maana Petro akasema tumeokombolewa si kwa vitu kama fedha na dhahabu, lakini kwa vitu ya thamani zaidi kuliko hicho, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro 1:17 na 18. Tumeokombolewa, twaa maji bure, upate chakula bure, Maana yake hakuna kazi tuliyoifanya ili Mungu atupatie wokovu huu. Kazi yetu ni kuitikia. Mchana huu wa leo, ajenda katika nitakwenda. Usisahau tumeitwa watu wakawe huru. Usisahau kazi yetu ni ya ukuhani, kufanya upatanisho kwa watu wake. Usisahau pia ni mwaliko wa Yesu atakwenda kusamehe na kusafisha dhambi zao. Ni mwaliko wakimuona yeye wataokolewa. Ni mwaliko walio na kiu ya uzima wa milele, njoeni majini. Mchana huu wa leo, hii ndio habari njema, ajenda katika nitakwenda. Na unasema Yesu nisaidie katika maisha haya, ajenda hii. Simama pale ulipo pamoja nami. Ajenda katika utume. Simama tu pale ulipo. Na wale watu wa Mungu ambao wanatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo na watabatizwa pia leo, hebu njoeni tu hapa. Wengine wameapishwa tayari, lakini huenda hukuwepo na unaona kabisa huu ni mwaliko kwa ajili yako. Mbingu hazijajaa bado, bado kuna siti kwa ajili yako, bado unaitwa wewe walio na kiu, njoeni majini. Kama yule towashi alisema hakuna atanizuia. Tembeeni tu hao watu wa Mungu wanaotoa maisha yao kwa njia ya ubatizo, tembeeni tu hapa. Wewe ambao unasimama, ambao ulimwamini Yesu ukabatizwa, maana yake ni nini? Hii ndiyo ajenda, maisha ya kuwawekea watu huru pasipo maisha ya dhambi. Kazi ya ukuhani ili watu wapatanishwe na Mungu wao. Kazi ya kutoa wito, Yesu pekee anasamehe na kusafisha dhambi. Ndiye pekee ambaye tukimtazama tunaokolewa, na tukichagua tutakunywa maji bure na kula chakula bila fedha. Mwaliko wa kimbingu. Tembeeni, tembeeni mchana wa leo, tembeeni tu, njoe hapa, hata kama hukuwemo kwenye orodha, lakini mwaliko huu ni wa kwako. Tembea tu pale ulipo, kwamba na wewe kama yule towashi aliyesema ya kwamba ninaamini maji ni haya, nini kitanizuia? Tembea mchana huu wa leo, ungana na ajenda hii, nitakwenda. Bwana atubariki.